Dada yetu Shali akuje ili tukaweze kuhubiri pamoja. Asante sana. Karibu sana dada Shali. Amen. Briefly, I want to share with you the word of God. Amen.
Ya kwa ufupi ningependa kuweza kushiriki neno la Bwana pamoja nasi.
And my topic this afternoon is the resurrection power.
Na kichwa cha ujumbe wangu mchana wa leo ni nguvu ya ufufuko.
The resurrection power.
Nguvu ya ufufuko.
Open with me in the book of Romans chapter 5.
Fungua pamoja nami katika kitabu cha Warumi sura ya 5.
We're just going to read this one verse, Romans chapter 5 and verse number 8.
Tunaenda kusoma Warumi 5 mstari wa 8.
Romans chapter 5 and verse number 8.
Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 8.
The Bible says, "But God demonstrated his own love towards us in that while we were still sinners, Christ died for us."
Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
We were born sinners.
Tulizaliwa tukiwa wenye dhambi.
When you are born, you are born a sinner.
Ulipozaliwa ulizaliwa ukiwa mwenye dhambi.
Maybe you may ask a question. How was I born a sinner?
Labda unaweza kuuliza swali, nilizaliwaje nikiwa mwenye dhambi?
I didn't know anything about sin.
Sikuwa najua lolote kuhusu dhambi.
How was I born a sinner?
Nilizaliwaje basi nikiwa mwenye dhambi?
But we are born sinners
Lakini tunazaliwa tukiwa wenye dhambi
because our forefather Adam sinned before God.
kwa sababu baba yetu wa kwanza ama babu yetu ambaye ni Adamu alitenda dhambi mwanzoni.
He sinned before the Lord,
Alitenda dhambi mbele za Mungu,
and the nature of sin came to us automatically.
na asili ya dhambi ikaja katika maisha yetu moja kwa moja.
We didn't have to sin for us to become sinners.
Hatungekuwa kwamba tuhitajia kutenda dhambi ili tuwe wenye dhambi.
But of course, when you become an adult,
Lakini unapokuwa mtu mzima
you realize now you have the knowledge
unakuja kuelewa kwamba sasa uko na ufahamu
about the good and evil.
kuhusu mema na mabaya.
And because you have the knowledge about the good and evil,
Na kwa sababu uko na ufahamu kuhusu mambo yaliyo mema na mabaya, wakati mwingi
most of the times you find yourself fulfilling evil, or your flesh is directing you to do evil
utajipata ukitimiza maovu, ama mwili wako unakutuma kufanya maovu
than how you do good.
badala ya kutenda mema,
Because the flesh in you,
kwa sababu mwili wako
it is the nature.
ni asili,
It is the nature. You have the nature of sin in you.
uko na asili ya dhambi ndani yako,
Because Adam was a sinner.
kwa sababu Adamu alikuwa mwenye dhambi, alitenda dhambi mbele za Mungu,
He sinned before God. And after he sinned before God,
na baada ya kutenda dhambi mbele za Bwana,
in all those generations,
kwa hivyo vizazi vyote
they are born sinners.
walizaliwa wakiwa wenye dhambi.
But now there is always an opportunity
Lakini sasa kuwa kuna fursa nyingine
for you to make it right.
kwamba wewe ufanye mambo kuwa sawa.
Now, because you are born a sinner,
Sasa kwa sababu tumezaliwa tukiwa wenye dhambi,
the Bible says in the book of Romans chapter 3 and verse number 23,
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura 3 mstari wa 23
that the wages of sin is death.
ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
You are supposed to be punished.
Tulistahili kuadhibiwa.
You are supposed to die for your own sins.
Ulikuwa unafaa ufie dhambi yako mwenyewe.
You are the one who was supposed to die for your own sins.
Wewe ndio ulistahili kuifia dhambi yako.
Nobody who was ready to give himself to you, nobody was ready to give himself to you
Hakuna mtu alikuwa tayari kujitoa kwa ajili yako
so that he may die because of you.
ili afe kwa ajili yako.
Nobody could have given himself to you.
Hakuna mtu angejitolea kwa ajili yako.
So all of us, we were supposed to die.
Kwa hiyo sisi sote tulistahili kufa.
I was supposed to die.
Nilistahili kufa.
You are supposed to die because you are a sinner.
Ulistahili kufa kwa sababu wewe ni mwenye dhambi.
You are born a sinner.
Umezaliwa mwenye dhambi,
And the wages of sin is death.
na mshahara wa dhambi ni mauti.
The penalty of sin is death.
Deni la dhambi ni kifo.
So you are supposed to die.
Kwa hiyo ulistahili kufa.
But now, even as you continue to look at this,
Lakini sasa tunapoendelea kuliangalia hili,
it could have been impossible because
ingekuwa haiwezekani kwa sababu
somebody have to rise and stand on your behalf.
mtu ilihitajika asimame kwa niaba yako.
Because if you have died, you have died.
Kwa sababu kama umekufa, umekwisha kufa.
You will not die and then resurrect again
Utakufa alafu ufufuke tena.
and say, I died and paid for my sins.
Na kisha useme nilikufa nikafufuka nikajilipia deni ya dhambi.
You will not resurrect again.
Hautafufuka tena.
So when you die, you have died.
Kwa hiyo ukifa umekufa.
So somebody had to rise and stand on your behalf.
Kwa hiyo kuna mtu alihitajika kuinuka asimame kwa niaba yako.
And that person is our Lord Jesus.
Na huyo mtu ni Bwana wetu Yesu Kristo.
He rose and stood on your behalf.
Aliinuka akasimama kwa niaba yako.
He fought for your sins.
Alipigania dhambi zako.
We have read the Bible.
Tumesoma Biblia.
We know all what Jesus went through.
Tunajua kile ambacho Yesu alipitia.
Right now, as we celebrate today,
Sasa hata tunaposherehekea leo, alikuwa amekufa.
he had just died because from noon
Kwa sababu kutoka mchana saa 6,
to 3 in the evening,
kuanzia saa 6 mchana hadi saa 9 alasiri, kulikuwa na giza.
there was darkness. There was darkness.
Kulikuwa na giza.
Jesus took our sins.
Yesu alichukua dhambi zetu.
He took our infirmities.
Alichukua madhaifu yetu.
You are forgiven. You have been forgiven all your sins.
Umesamehewa. Umesamehewa dhambi zako zote.
Do not condemn yourself because you are forgiven.
Usijihukumu tena kwa sababu umesamehewa.
Nobody is supposed to condemn you because you are forgiven.
Hakuna mtu anastahili kukuhukumu kwa sababu umesamehewa.
The Bible says in the book of Romans chapter 8,
Biblia inasema kitabu cha Warumi 8,
there is therefore now no condemnation
na sasa hakuna tena hukumu
to those who are in Christ Jesus, those who walk according to the Spirit
kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu, wale ambao wanaoenenda kulingana na Roho
and not according to the flesh.
na si kulingana na mwili.
If you are walking according to the Spirit,
Kama unatembea kulingana na Roho,
you are not a sinner.
wewe si mwenye dhambi.
You are the righteous one of the Lord.
Wewe ni mwenye haki wa Mungu.
You have been forgiven all your sins.
Umesamehewa dhambi zako zote,
It was impossible for you to die for your sins,
kwa sababu ilikuwa haiwezekani ujifie dhambi zako mwenyewe, lakini Yesu alifia dhambi zako na sasa umesamehewa.
but Jesus died for your sins. And now you have been forgiven. He has given you another chance to live.
Amekupatia fursa nyingine uishi.
I want to tell you this.
Nataka kukuambia hivi,
As long as you are still alive,
kama bado ungali hai,
as long as you are living in this world,
bado ukiwa unaishi katika ulimwengu huu, wewe uko hai.
you are alive. Even if you are in the bed, you are sick,
Hata kama uko kitandani, uko mgonjwa,
you still have hope.
uko bado na tumaini.
You still have hope.
Bado uko na tumaini.
Jesus can give you a chance.
Yesu anaweza kukupa nafasi nyingine.
Jesus can give you an opportunity.
Yesu anaweza kukupa nafasi nyingine.
We are celebrating today because of what Jesus did for us in the cross.
Tunasherehekea leo kwa kile ambacho Kristo alitufanyia msalabani.
Now, in the resurrection power,
Kwa hiyo nguvu ya ufufuko,
we have some few things here.
tuko na mambo machache hapa.
Number one, the death and the resurrection of Christ
Jambo la kwanza, kifo na ufufuko wa Yesu Kristo,
is the legal foundation
hiyo ndio msingi imara ama uliothibitishwa
for God's plan
kwa mpango wa Mungu
for saving mankind.
ili kumwokoa mwanadamu.
It was the only legal foundation.
Huo ndio ulikuwa msingi halali.
Immediately from the time that Adam and Eve sinned,
Baada ya kwamba Adam na Hawa wametenda dhambi,
when they sinned before God,
walipotenda dhambi mbele za Bwana,
because God still loved man so much,
kwa sababu Mungu bado alikuwa anampenda mwanadamu sana,
he started planning on how he's going to save man.
alianza kuanza kupanga mpango wa kumkomboa mwanadamu.
You remember when Adam and Eve were naked in the Garden of Eden.
Unakumbuka Adamu na Hawa wakiwa uchi katika bustani la Edeni.
The Bible says that God killed an animal
Biblia inasema Mungu aliua mnyama
and they were clothed by the skin of that animal.
na akawafunika, akawavalisha na lile ngozi na ile ngozi ya huyo mnyama.
The killing of that animal
Kule kuua yule mnyama
was a symbol of Jesus Christ.
ilikuwa mfano wa Yesu Kristo,
That there is a man who will come
ya kwamba kutakuja mtu
to cover our nakedness.
kuja kufunika uchi wetu.
That was the symbol of our Lord Jesus.
Hiyo ilikuwa ishara ya Bwana wetu Yesu Kristo.
So immediately after the fall of man,
Kwa hiyo moja kwa moja baada ya kuanguka kwa mwanadamu,
God started the plan on how he is going to give man another chance.
Mungu alianza mpango wa kuona vile atampatia mwanadamu fursa nyingine.
If you are here and you live a life of sin,
Kama uko hapa na unaishi maisha ya dhambi,
spiritually you are naked.
wewe kiroho uko uchi, unahitaji kufunikwa,
You need to be covered. You need a covering upon your head.
unahitaji kitu ya kukufunika,
You need Jesus to cover you today.
unahitaji Yesu akufunike leo,
Because it's only Jesus who can cover all your sins.
kwa sababu ni Yesu tu anaweza kufunika dhambi zako zote.
He tried with the Israelites.
Sorry.
He tried with the Israelites.
Alijaribu wana wa Israeli,
They could sacrifice lambs.
walikuwa wanatoa dhabihu za wanyama,
They could sacrifice goats.
walikuwa wanatoa dhabihu za kondoo na mbuzi, kila aina ya wanyama.
All kinds of animals. But the Bible says that those goats and lambs
Lakini Biblia inasema hizo mbuzi na kondoo,
could not use Jesus, that Jesus would buy them back. There are people who have refused to be bought back by Jesus.
kuna watu wamekataa kununuliwa na Yesu tena,
They have not allowed Jesus in their lives.
hawajamkubali Yesu katika maisha yao, na kwa sababu hiyo
And so they are still living a life of sin.
wanaendelea bado kuishi katika maisha ya dhambi.
And there is somebody who gave himself because of their sins.
Na kuna mtu alijitolea tayari kwa sababu ya dhambi zao.
They are ashamed.
Wao wanaona aibu, wanaona aibu,
They are ashamed. They are ashamed of the gospel.
wao wanaonea injili haya.
Jesus could not see any shame.
Yesu hakuona aibu yoyote,
He went through in the cross.
yeye alienda msalabani.
And you are ashamed because of what Jesus did for you.
Na wewe unaona haya kwa kile ambacho Yesu alikutendea.
It was Jesus who went through shame.
Ni Yesu aliyepitia aibu, sio sisi.
It is not us. And so Jesus want to buy you back.
Kwa hiyo Yesu anataka kukununua tena, anataka kukununua tena.
He wants to buy you back. The scripture says that I have been bought
Maandiko yanasema kwamba nimenunuliwa kwa bei,
by a price. I have been bought by a price.
nimenunuliwa kwa bei,
A price that cannot be named.
bei ambayo haiwezi kalipika.
Jesus bought my soul.
Kristo alinunua nafsi yangu, na sasa nafurahia wokovu,
And now I enjoy salvation. I enjoy the goodness of God. I enjoy the blessings of God.
nafurahia wema wa Mungu, nafurahia baraka za Mungu, nafurahia nguvu za Mungu,
I enjoy the power of God. I enjoy the glory of God. Because Jesus has bought me back.
nafurahia kibali cha Mungu, kwa sababu Yesu alininunua tena.
Do you want Jesus to buy you back?
Unataka Yesu akununue tena?
He wants to give you a chance today.
Anataka kukupatia fursa nyingine leo, anataka kukupatia nafasi nyingine katika jina la Yesu.
He wants to give you a chance today. In the name of Jesus. The next thing,
Jambo lingine linalofuatia,
the resurrection, the power of resurrection, we see that it was the fulfillment of prophecy as the way God ordained to save mankind.
tunaona kwamba jambo lingine kuhusu ufufuko ni kwamba ilikuwa ni unabii umetimia wa mpango wa Mungu kumkomboa mwanadamu.
It was prophesied.
Ilikuwa imetabiriwa, ilikuwa imetabiriwa
It was prophesied that Jesus will die for your sins.
ya kwamba Yesu atafia dhambi zako.
And so in the book of Exodus, Exodus chapter 12,
Kwa hiyo katika kitabu cha Kutoka sura ya 12
we see the story of the Passover.
tunaona hadithi ya Pasaka.
The story of the Passover. Passover was a symbol of the death of our Lord Jesus.
Pasaka ilikuwa ni ishara ya Bwana wetu Yesu Kristo.
The Bible says that they could smear the blood in the doorpost
Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanapaka damu katika miango ya milango yao,
and the angel of death would pass away.
na yule malaika wa kifo angewapita.
The angel of death would pass away
Yule malaika wa kifo angewapita,
because the angel would see the blood.
kwa sababu yule malaika angeona damu.
When the angel sees the blood,
Wakati yule malaika anaona damu,
he passed away to the next homestead.
anapita kwenda kwa nyumba nyingine iliyo karibu.
And so the symbol is
Kwa hiyo ishara ni
that in the death and the resurrection,
kwamba katika kifo na ufufuko,
through the blood of Jesus, we have been bought by the blood.
kupitia damu ya Yesu Kristo tumenunuliwa kwa damu.
When the devil sees you,
Shetani akikuona
you have a seal.
uko na ile ishara ama alama,
You have a mark on your head.
uko na alama katika kipaji chako cha uso.
The devil passes away.
Shetani akikuona anapita, anaachana nao,
He cannot come into your life
hawezi kuja katika maisha yako
because your vacuum has been filled by Jesus.
kwa sababu wewe umejawa na Kristo.
The blood of Jesus have washed all your sins.
Damu ya Yesu imefuta dhambi zako zote.
The devil does not know
Shetani hajui
when he's trying to joke with your life.
ya kwamba hawezi kuweza kucheza na maisha yako.
He sees the blood of Jesus,
Anaona damu ya Yesu Kristo, anaona alama ya damu ya Yesu Kristo
the mark of the blood of Jesus. You have been washed away all your sins.
kwamba umeoshwa dhambi zako zote.
And so he leaves to the next person.
Kwa hiyo anaondoka kwako anaenda kwa mtu mwingine.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So I want to tell you,
Na kwa hiyo nataka nikuambie
in the book of Exodus,
katika kitabu cha Kutoka,
in the Passover,
wakati wa Pasaka,
the angel of death will pass away all the Israelites
yule malaika wa kifo alipita Waisraeli wote
because they saw a mark of the blood.
kwa sababu waliona alama ya damu.
And so,
Kwa sababu hiyo,
the next thing, they were supposed to remember.
kitu kinachofuatia, walikuwa wanafaa wakumbuke.
Remember, even at the time when Jesus was arrested,
Ukumbuke kwamba wakati Yesu aliposhikwa
it was in the day of Passover.
ilikuwa siku ya Pasaka.
So,
Kwa sababu hiyo,
when Jesus was arrested in Passover,
Yesu aliposhikwa siku ya Pasaka, hapa ishara ni hii,
the symbol here is just like how Jesus was arrested in Passover,
kama vile tu Yesu alishikwa katika bustani la Getsemani, kifo chake na ufufuko wake kinatukumbusha
his death and his resurrection reminds us how he bought us, how he brought us out of captivity.
vile alivyotununua, vile alivyotununua, vile alivyotutoa kutoka katika utumwa.
The Israelites were remembering how they were bought,
Waisraeli walikuwa wanakumbuka vile walivyotolewa,
how they were taken from Egypt, a land of captivity.
vile walivyotolewa Misri kutoka katika nchi ya utumwa.
We also remember how we have been bought.
Pia sisi tunakumbuka vile tulivyonunuliwa.
That is why we are doing this service today.
Ndio maana tuko na ibada hii leo.
This service is supposed to remind us that all captivities have been broken,
Hii ibada inafaa kutukumbusha ya kwamba kila utumwa umevunjwa,
that all the burdens have been broken,
ya kwamba kila ngome na mizigo imeondolewa.
all the burdens have been taken away, all the bondages have been broken, all the chains have been broken.
Mizigo yote imeondolewa mbali. Kila nira zimevunjwa, kila minyororo imekatika.
We remember we were taken out of captivity.
Tunakumbuka vile tulivyoondolewa kutoka utumwani,
We are no longer captives of the devil.
kwamba sisi si mateka wa shetani tena.
We belong to God.
Sisi ni wa Mungu.
Jesus is reminding us today
Yesu anatukumbusha leo kwamba ametuweka huru.
that he has set us free. Have you received freedom from the Lord?
Umempokea,
Have you received freedom from the Lord?
umesikia ili kutoka kwa Bwana.
My brother, my sister, do not allow yourself to stay in captivity.
Ndugu yangu, dada yangu, usikubali kubaki katika utumwa.
Jesus paid for your sins.
Yesu alilipa deni la dhambi zako.
All the bondages were taken away.
Kila ngome na nira ziliondolewa.
All the chains were broken.
Nira zote na minyororo ilivunjwa.
All the yokes were broken.
Kila mipaka na ngome zilivunjwa na Yesu.
Jesus is giving you an opportunity.
Yesu anakupatia nafasi nyingine.
Jesus is giving you an opportunity.
Yesu anakupatia fursa nyingine.
He's giving you an opportunity.
Anakupatia nafasi nyingine.
I want us to conclude there.
Nataka tumalizie pale.
But just to take time and bow our heads before the Lord.
Wacha tukaweze kuinamisha vichwa zetu mbele za Bwana
Do you want to live in captivity
ili ukaweze kutoka katika utumwa.
while there is somebody who paid for your sins?
Haufai kubaki katika utumwa wakati mtu mwingine alilipa deni la dhambi.
Somebody paid for your sins.
Mtu alilipia deni la dhambi zako.
That Jesus wants to give you a chance today.
Ya kwamba Yesu anataka kukupatia nafasi nyingine leo.
He wants to give you a chance today.
Anakupatia fursa nyingine.
When you come to him, all the burdens that you have been carrying,
Unapokuja kwake, mizigo yote ulikuwa ukibeba
you will leave them with him.
utamuachia yeye.
All the burdens, the burdens of lack of peace,
Mizigo yote, mizigo ya kutokuwa na amani,
the burdens of all the burdens that are causing your life to be held back.
mizigo yote ambayo iko katika maisha yako,
Jesus wants to set you free.
Yesu anataka kukuweka huru.
Jesus wants to set you free.
Yesu anataka kukuweka huru.
Jesus wants to set you free.
Yesu anataka kukuweka huru.
Let's bow our heads before the Lord.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Bow your head before the Lord. He wants to set you free.
Anataka kukuweka huru.
Will you allow him to set you free?
Utamkubali?
Will you allow Jesus to set you free?
Utamkubali Yesu akuweke huru?
Jesus is asking you today.
Yesu anakuuliza leo.
He's knocking at the door of your heart. He's knocking at the door of your heart right now.
Anabisha katika mlango wa moyo wako leo,
That voice that you can hear,
ili karibu sana, ili kwamba ukaweze kusikia
that voice that you can hear
hiyo sauti ambayo unaweza unaisikia.
is the voice of God.
Ni sauti ya Mungu,
The voice that is speaking to you, telling you to surrender.
sauti inayozungumza nawe, inayokuambia kwamba ukaweze kujiachilia.
I will just pray for you wherever you are.
Tutaomba na wewe mahali popote ulipo.
Don't worry, I will pray for you wherever you are.
Mahali popote ulipo tutaomba nawe.
If you can hear my voice, I will just pray for you wherever you are.
Kama unasikia sauti yangu, nitaomba pamoja nawe mahali popote ulipo.
Let's bow our heads.
Tuinamishe vichwa vyetu.
If you are here,
Kama uko mahali hapa
you want to allow Jesus in your life,
unataka kumkubali Yesu katika maisha yako,
will you continue to reject him?
je, utaendelea kumkataa
Or will you allow him in your life?
ama utamkubali katika maisha yako?
If you want to allow Jesus in your life,
Kama unataka kumkubali Yesu katika maisha yako, unaweza kuinua mkono mahali popote ulipo.
raise your hand. Raise your hand before him. Raising hand means you are surrendering.
Ukiinua mkono wako inamaanisha umejitoa.
It is a sign of surrender.
Ni ishara ya kujitoa kabisa.
It is a sign of surrender before him.
Ni ishara ya kujitoa mbele zake.
You are not surrendering before any man.
Haujitoi mbele ya mwanadamu yoyote.
You are surrendering before Jesus.
Unajitoa mbele ya Yesu.
Will you allow Jesus today to take control over your life?
Unamkubali Yesu leo akaweze kutawala maisha yako, ama utaendelea kuishi katika maisha ya dhambi,
Or will you continue to live a life of sin? Will you continue to live a life of bondage?
ama utaendelea kuishi katika maisha ya kufungwa?
Allow Jesus today.
Mkubali Yesu leo.
Give Jesus a chance.
Mpatie Yesu nafasi, mpatie fursa,
Give him an opportunity. Do not reject him.
usimkatae.
Can I see the hands of those who are saying,
Naweza kuona mikono ya wale wanaosema nataka kumpokea Yesu,
I will not reject Jesus. I will not reject Jesus. Raise your hand.
sitamkataa Yesu. Kama unasema hivyo, inua mkono wako.
Raise your hand. Raise your hand. Wherever you are, raise your hand.
Unaweza inua mkono wako mahali ulipo.
Just raise that hand. I will pray for you wherever you are. Inua tu mkono wako.
Tutaomba nawe mahali popote ulipo.
Inua mkono wako mahali upo. Ninaamini kuna mahali hapa watu wameguzwa na hili neno. Raise your hand wherever you are. Let's bow our heads. Let's bow our heads. Raise your hand wherever you are. Jesus wants to give you a chance.
Amen.
He wants to give you an opportunity.
Anataka kukupatia nafasi nyingine.
Raise your hand. Raise your hand.
Inua mkono wako juu kabisa.
Thank you so much. There are people who are raising their hands. Come on, raise your hand.
Asante, kuna watu wanainua mikono yako.
Another person, another person who is saying today, I will not reject Jesus.
Mwingine tena anayetaka kuinua mkono wake,
I will allow him in my life.
ambaye anasema leo sitamkataa Yesu,
I want Jesus to come in my heart.
nataka Yesu aje moyoni mwangu.
Come on, raise your hand. Raise your hand.
Unaweza kuinua tu mkono wako pia, uinue mbele za Bwana.
You are doing it before the Lord. Thank you so much. Thank you because of that person. Those people who are raising their hands, just come.
Unaweza kuja,
Come, let me pray for you.
tutaomba pamoja na wewe.
Come, let me pray for you. Jesus is giving you a chance today. Hallelujah. Kuja tu, kuja tu. Kuna mwingine, kuna mwingine, inuka tu kwa miguu yako. Kuja hapa mbele. Yesu anataka kupatia nafasi. Nafasi ya kuishi. Yesu anataka kuvunja minyororo ambayo imekuwa ikikufanya usiendelee mbele. Minyororo katika maisha yako haiwezi vunjwa na chochote, ni Yesu peke yake anaweza kuvunja. Thank you. Amen. Amen. You're going to repeat after me. Say, Lord Jesus, Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Kuja mbele zako,
Mimi ni mwenye dhambi,
mimi ni mwenye dhambi,
lakini naomba leo
lakini naomba leo unisamehe dhambi zangu, futa jina langu
Utukufu, haleluya,
katika kitabu
sifa kwa mwana kondoo,
katika kitabu cha mauti, andika jina langu
damu
katika kitabu cha uzima,
patia
nipatie Roho wako Mtakatifu anisaidie nitembee ndani yako.
imenisafisha, utukufu kwa Bwana,
Kwa jina la Yesu nimeomba.
Amen. Amen.
utukufu, haleluya,
Father, in the name of Jesus, Lord Jehovah, thank you because of this brother.
sifa kwa mwana
He has given his life to you, Jehovah God. I pray in the name of Jesus, the Lord, you may cause him to stand, O Jehovah God.
damu imenisafisha, utukufu kwa Bwana,
Let him stand, O Jehovah, in salvation in the name of Jesus. Any bondage, O King of Glory, we break it right now in Jesus' name.
utukufu, haleluya,
Any bondage, O Jehovah God, in his life, let the blood of Jesus start working right now in his heart, in his life, in Jesus' name.
sifa kwa kondoo, damu
Thank you, King of Glory.
imenisafisha, utukufu kwa Bwana.
Thank you, King of Glory, because you have done it. In Jesus' name, we pray, believing and trusting. Amen and amen. Thank you. Can you celebrate him, please? Have a seat. Tunaweza kaa hapa, si kaa tu hapa. Amen. Tumpigie makofi tena. You see, a soul does not have any worth. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Soul ama nafsi moja haitoki milioni 1 ama milioni 10. Bwana asifiwe sana.
Si moja haiwezi ikatoka milioni 1 ama pesa kiwango fulani.
So when one soul have come to Christ, the Bible says
Wakati nafsi moja imemjia Mungu, Biblia inasema
everything in heaven stops.
kila kitu mbinguni kinasimama.
The protocols of heaven stops.
Itifaki zote za mbinguni zinasimama.
There is a celebration right now because of this brother.
Kuna sherehe mbinguni kwa ajili ya nafsi hiyo moja.
Let us celebrate him, please.
Wacha tukaweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo nafsi moja.
Let us celebrate him, please.
Tukaweze kumshangilia.
Amen and amen.
Amen.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Amen. Thank you.
Amen.
Karibu, karibu.